Lakini kuna madereva wengine pia kwa makusudi, sawa, wa magari kwa haraka zake, anafika eneo la kivuko cha waenda kwa miguu kama hapa, sawa, hasimami, japokuwa anaona watu wako pale wanasubiri kufanyaje, sawa. Hawa ni wakorofi. Kwa hiyo kama ni mkorofi, kwa kweli hatutokuwa na huruma naye, na ndio maana tuko hapa leo, sawa. Unakuta dereva mwingine hasa wa malori haya, magari makubwa, unakuta gari ndogo yuko pale imesimama, ndio, au bajaji au pikipiki zimesimama pale, sawa, zinasubiri watembea kwa miguu wavuke, yeye anafika pale anaanza kupiga mahoni. Yaani kwamba mnasimama nini? Yaani kwamba zile honi za fujo kuashiria kwamba waondoke ili aweze kupita yeye. Au unaweza kukuta vyombo vya moto vimesimama, watu wanavuka pale, unakuta anatokea dereva mwingine, sawa, nyuma anawa overtake wale ambao wamesimama pale wanasubiri wale wengine bajaji kuvuka. Sasa dereva kama huyo, mimi nawaambia, yani wajiandae, wajiandae, ama zao ama zetu za polisi. Tutashughulika nao usalama barabarani ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Hatutakuwa na huruma na mtu yeyote ambaye hawezi kuwaonea huruma binadamu wengine, Kwa sababu unapovuka mwingine anaenda hospitali, mwingine ana matatizo yake, mwingine hawezi hata kusimama, ni mgonjwa, sawa, anasubiri muda mfupi aweze kuvuka, lakini huyu anamfanyia makusudi. Kwa hiyo mtu anasimama muda mrefu. Sasa huyo dereva namna hiyo, kwa nini barabarani? Si afadhali akafanya kazi nyingine, afanye kilimo, afanye shughuli nyingine, Hatutokuwa na nafasi na madereva namna hiyo, Isipokuwa sasa, ili tufanikiwe kwenye vita hii, lazima tushirikiane. Ushirikiano wa mawasiliano, wa wahalifu wote ambao wanaovunja sheria, sawa, tupashane habari, sawa. Ndugu zangu, tuko tayari kufanya haya, tuko tayari kusimamia maisha yetu, maisha ya wananchi wetu, sawa. Maisha yetu yana thamani kubwa sana kuliko jambo lolote lile, Na ndio maana tuko hapa. Lengo na madhumuni ni kutengeneza muunganiko wa pamoja, sawa ndugu zangu. Hili nasema kwa dhati, kama mkuu wa usalama barabarani mkoa huu wa Ruvuma, sawa, kwamba madereva mahali popote na watangazia vita kali, Yeyote atakayepatikana kwenye haya tunayoongelea leo, sawa, ajiandae na mahakamani na hatua nyingine, ikiwa ni pamoja na kupunguza madaraja leseni au kuwafungia. Ajali za kwenye vivuko vya waenda kwa miguu zinazuilika, isipokuwa tu ni uzingatia kama kutakuwepo na uzingativu wa sheria, sawa jamani. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwa ujumla, sawa, tujitoe katika vita hii, sawa, kwa mustakabali wa maisha yetu. Kuna watoto wadogo wanavuka, kuna wanafunzi, sawa, kuna walemavu, kuna wazee, sawa. Hata mtu ambaye ana upungufu wa akili, sawa, ana haki, sawa. Usimuone mtu labda anasema huyu kichaa bwana. No, maisha sawa, ni haki, ni takwa la kikatiba kwamba ule, yani kuwepo na maisha ya binadamu kuendelea, sawa, ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye nafasi ya kuondosha maisha ya mtu hapa duniani, sawa, labda kwa sheria. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo katika haya tutasimamia.